Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakukaribisha katika tafakari yetu nyingine tena ya siku ya leo. Ninakusalimu pia katika jina la Yesu Kristo aliyetupa neema ya kuiona siku ya leo katika ushindi mkuu. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 20 na kuendelea hapo kidogo. Biblia inasema, ndugu zangu, msiwe watoto katika akili zenu, lakini katika uovu mgeuzwe watoto wachanga, bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Maneno haya yanamaanisha kwamba kuna hawa watu wa Korinto hawa, alikuwa anasema na watu wa Korinto Paulo, katika kuendelea kukua, yani katika kuendelea kukua katika ufahamu, kuongezeka kimaarifa kupitia mafundisho, yalianza kuwajengea hali fulani ya kujiinua na kiburi na hivyo vitu vya namna hiyo. Kukaanza kutokea hali ambayo si nzuri, kwa sababu hali ya ujuaji ikawa inajionyesha na kujidhihirisha kwa watu. Mimi najua hiki, mimi nafahamu hiki, hiki ndio hivi, hiki ndio hivi. Sasa Paulo anawaambia, na wakaona kuna vitu ambavyo vilikuwa ni vibaya, I mean, ni makosa kwa lugha nzuri, ni makosa, lakini vilionekana kwamba havina kosa, havina shida, kwa sababu Mungu hashughuliki na hivyo. Niliwahi kusikia mtu mmoja akisema, akizungumza habari ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alikuwa ni kiongozi wake. Akasema fulani, maana kiongozi wake, amevuka mipaka ya kuhesabiwa dhambi kwa jinsi ambavyo Mungu anavyomtumia na jinsi ambavyo amemuinua na hekima aliyoweka ndani yake, hahesabiwi tena dhambi. Huyu anaingia mbinguni moja kwa moja kwa sababu amevuka mipaka ya dhambi. Niko hapa kukuambia ya kwamba mwanadamu ni mwanadamu na atabakia kuwa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Hakuna mtu aliyevuka mipaka ya dhambi. Ndiyo maana hata malaika walipoasi, walipoonekana kuwa na doa, walitupwa wakaondolewa. Sembuse mwanadamu. Sasa huo ni uongo wa shetani, kama alivyomdanganya Hawa ya kwamba Mungu anajua mkila tunda lile mtafanana na yeye. Kwa hiyo alichokuwa anajaribu kukifanya kwa Hawa ni kuinua kiburi ndani yake ili aweze kuona vile ambavyo havitakiwi vinatakiwa, kumbe ndio vinatakiwa vifanyike, kwa sababu kuna dosari iko ndani ya kauli na agizo la Mungu katika hayo. Sasa haya ni makosa. Paulo anawaambia kwenye uovu muwe watoto wachanga, kwa manake mtoto mchanga hajui chochote, yeye anajua kula na kulala na kulia, period. Haelewi kitu chingine. Sasa na wewe mwanadamu, baada ya kumpokea Kristo, anasema tuwe kama watoto wachanga, tusiwe watoto katika akili zetu. Kwa maana yake akili ndio inayozurura na kutafuta hiki na kile, mpaka tunakutana na shetani huko barabarani kwenye mzunguko wa akili. Tunakutana na shetani huko barabarani katika kuwaza na kuwazua. Alafu ndipo unapokutana sasa na ule uongo wake, udanganyifu anaotudanganya nao, ndio anaanza kukuonyesha ya kwamba hiki ni sahihi na kumbe si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mlikutana mahali ukiwa katika kuzurura na akili ya kibinadamu. Ndio maana Paulo anasema kwenye swala la akili, alo, msiwe watoto katika akili zenu. Akili zenu zitie ufahamu, ziwe na ufahamu wa kuelewa, ili msifanye makosa mkajikuta mmekutana na shetani akawadanganya. Anasema katika uovu Mgeuzwe muwe watoto. Mtoto hajui dhambi, hajui chochote, yeye anajua kula tu, akisikia njaa analia. Ili wewe sasa uwe chochote ambacho unachoona unakihitaji katika maisha, yani wewe maisha yako yawe ni ya kusema kwa Bwana. Leteni haja zenu kwangu. Njooni tusemezane. Mulete hoja zenu zenye nguvu. Yaani wewe huna chengine unachojua kama mtoto ni kumlilia mama yake, anataka nyonyo, anataka maziwa, anataka chakula. Sasa haina maana usifanye kazi, lakini kuna mahali ambapo tunapokwenda tukavuka mipaka, hata tukaanza kumchukua nafasi ya Mungu na kuiingiza sisi kazini, alafu ndio tunakutana na magumu, alafu tunarudi kuanza kumlaumu Mungu na kusema kwa nini Mungu anatuona tunapata shida atuangalie. Ulikuwa wapi? Si ulienda kuitafuta? Uliingia kwenye hema ya shetani. Sasa Paulo anazungumza hapa maneno ya msingi sana kwamba katika akili, anasema bali katika akili zenu mkawe watu wazima. Manake wisdom, reason, gain knowledge and understanding. Uwe mtu wa kutafakari, kufikiri. Yaani unapoona wazo linakuja tena, hasa kama kuna kitu kinakuja kama vile kukulazimisha, hiyo sio roho ya Mungu. Ndivyo shetani anaofanya na kupush push push ili usipate muda wa kufikiri, alafu unajikuta ushafanya makosa. Unafikiri mtu anapoua, unasikia tu kwamba alikuja akamili akamdunga kisu. Ni kwamba alikuwa pushed, hakupata nafasi ya kufikiri. Na kwa sababu hakupata nafasi ya kufikiri, akajikuta amefanya makosa. Kuna huyu kijana ambaye ameuawa kule Marekani, Kirk. Wewe unafikiria yule aliyemuua sasa hivi akili yake iko kama wakati ule alipokuwa anamuua? Wakati ule kuna kitu kilimsukuma, lakini sasa hivi baada ya kutulia na kureason ndio anagundua alifanya makosa. Lakini when it is too late. Na ndivyo tunavyofikia mahali sisi wanadamu tunajikuta kwamba tunafanya makosa alafu tunaharibikiwa. Sasa tuwe wenye akili, tena watu akili zetu ziwe ni za utu uzima. Akili za mtu mzima manake ni nini? Kureason, kutafakari, kupembua, kuchukua hatua kabla ya kuchukua hatua ya kiutendaji. Unachukua hatua ya kufikiri. Yaani unalipatia lile jambo muda na sio kulikurupuka. Hiyo ndio akili ya utu uzima. Akili ya utu uzima. Akili ya mtoto haoni mbali, I mean kijana haoni mbali, maana maisha yake bado yako hapo chini. Lakini akili ya mtu mzima ina maana ameshavuka milima na mabonde. Kwa hiyo katika maisha yake hata anapofika mahali amejifunza mengi katika makosa mengi ambayo amefanya. Amejifunza mengi katika maisha ambayo ameyaona, katika maisha ambayo ameyaishi. Kwa hiyo linapokuja jambo, unasikia anasema nipe muda nitafakari. Katika kutafakari anarudi nyuma na kuangalia mambo ya huko nyuma ili aweze kupata majibu ya hapo. Lakini kijana hana mahali pa kuangalizia. Pale amekuwa ni mtoto tu, anakwenda kwenda tu. Yeye anaona sasa nataka, nataka, nataka. Tunamkumbuka yule mtoto kijana yule ambaye alimlazimisha baba yake, akamwambia nipe urithi wangu mimi niondoke. Alikuwa haoni mbali. Baba yake anamwambia shida yako ni nini? Hii mali mbona ni ya kwako? Baba yake anaona mbali, anajua mimi kesho sitakuwepo. Na baba alikuwa proud na wale watoto wawili, akiwafundisha kazi, akiwaelekeza ili baadaye waje wakashike wakasimamia urithi wao. Kijana anadai mali, anataka aondoke. Baba anabembeleza, kijana anakataa. Kijana alikuwa haoni mbali. Na kwa sababu hiyo ikamfanya kijana yule akashindwa kuweza kufikia hatua nzuri, kwa sababu alilazimisha akapewa mali akaondoka. Lakini alipoondoka nini kilitokea? Tunaona kabisa aliishia kula chakula cha nguruwe. Na mara nyingi sisi tunaishia kwenye uharibifu, na hata leo tunajikuta tunakimbia hapa na pale tukitafuta msaada ambao tulikuwa nao tangu mwanzo. Sasa leo neno linakuja kwetu na kutafakarisha, ambalo tafakari ya leo inatutaka sisi kuchambua kufikiri kwangu na kuishi kwangu. Je, akili yangu inawaza vipi katika kutafakari, na tafakari vipi, na katika kuishi naishi vipi, ili uweze kujua namna gani ya kuishi na kumtukuza Mungu katika maisha yako. Tafakari yetu ya leo inatutaka sisi kuyaangalia maisha yetu kwa kina.
Sio kila kitu unachokiona kinafanyika kinakufaa wewe mwana wa Mungu, na sio kila kitu unachoona kinafanyika kinakufaa wewe mwanadamu. Kumbuka kwamba kuna uharibifu tayari ulishafanywa na shetani tokea kule mwanzo. So reason, kaa utafakari, hiki kinafaa ama hakifai, hiki ni cha Mungu ama si cha Mungu, kabla hujatumbukia na kujikuta umefanya makosa kama Hawa. Mungu akubariki.